Wa ngazi ya captain ndio daima walioleta, na nadhani huyu Traore sijui ni wa magharibi, Afrika ya Magharibi kule, nadhani na yeye ni captain pia, na nadhani hata majeshi mengi yaliyochukua hatamu ni makapteni walichukua hatamu, sio wale wakubwa wa juu. Kwa hiyo mimi na hakika Mwenyezi Mungu kuna kitu anatuonyesha, Mwenyezi Mungu anatujengea kwa njia ya vijana hao ambao ni makamanda jasiri, hawakuogopa kutamka, whether ni binadamu halisi. Kama umeona sanamu inaongea, maanake naweza kusema labda ni picha ya mtu, lakini picha ya Tesha niliyoangalia ni sanamu inayopumua. Kwa hiyo ni sanamu inayoishi iliyo hai. Kwa hiyo kuna mtu fulani, hata kama sio jina lake hilo la Tesha, mimi naamini kabisa kuna mtu mmoja ndani ya uniform ya jeshi ametoa kauli, ametupa Watanzania matumaini, na ninaamini kabisa mpaka mtu ambaye hamwamini kwamba ni Tesha hai, basi aniletee ushahidi kwamba sio Tesha aliye hai. Mwenyezi Mungu awabariki kuinua hali ya maisha ya kila mtu na kila mtu aweze kupata huduma hizo. Kama watu wachache wanaishi maisha ya fahari na watu walio wengi hawapati hata mahitaji yao ya lazima, hatutaweza kudumisha amani na utulivu nchini mwetu. Ni muhimu sana kwa chama chetu na serikali zake kulizingatia jambo hili kwa makini. Nimeshamwambia mkuu wa majeshi, nimeshamwambia mkuu wa majeshi mara nyingi, na nimewaambia sikuficha kwamba nimemwandikia nikamwambia nchi yetu iko hatarini, nchi hii ilijengwa. Majeshi yetu ni kati ya watu ambao wameumia sana katika kufikisha nchi yetu kwa nchi ya amani. Nashukuru sasa, nina hakika mkuu wa majeshi amemsikiliza huyo kamanda. Mimi sina hakika ni wa kweli si wa kweli, whether ni wa kweli au si kweli, mimi sijali. Mimi nimeona nyota za jeshi letu, nyota tatu kwenye nguo zake rasmi za kijeshi. Nimeona kauli yake. Si kazi yangu kupekua, kwa sababu sina hata mahali pa kupekua, lakini kazi yangu ni kutafakarisha Watanzania, hasa baada ya kuonywa miaka karibu 30 na Mwalimu Nyerere, miaka takriban 30 na kidogo zaidi, mwaka 90 ni zaidi ya miaka 30. Mwalimu ametuonya. Sasa ni rais gani huyu ambaye anakuwa kilio cha watu wake, hadi sauti ya watu wake, hatambui kwamba nchi inataka mabadiliko na dalili za mabadiliko hazijui. Aina gani huyu? Kwa hiyo sasa mimi naamini sasa, na mimi sijali kama nilivyosema, whether hiyo captain ni wa kweli si wa kweli. Mimi naamini ni wa kweli na ninategemea jeshi litoke hadharani ili sisi Watanzania tujue aliyetoka si mwanajeshi, au tujue kwamba na mkuu wa majeshi haungani na sisi, tujue kwamba haungani na sisi yeye mwenyewe, kwa sababu huyu mmoja angalau amejitoa na amesema amechoka. Yeye amesema amechoka. Na kwa Watanzania msiojua, katika nchi ambazo mabadiliko mara nyingi yametokea, nendeni kwenye historia, mnaweza kugugo tu, walioleta mabadiliko daima ni maaskari wenye cheo cha captain, na sababu inajulikana. Sababu ni kwamba Mkunda sijui na nani na wenzake wote wa chini yake, wale wote wanaishi kwa hisani. Mkunda na wenzake wote wanaishi kwa hisani, na ndio maana waliokuwepo pale kwenye wakuu, wale makamanda wakubwa wote, akawaambia nitawatafutia hela, na hata kesho kutwa watakapoanza kuwekwa barabarani, hao wakubwa ndio zile pesa zinatumika kwa kawaida kwa ajili ya hawa wakubwa. Hao wakina captain wao ndio watekelezaji, lakini kiasi gani kinamegwa kwao? Kwa mimi na cha kwanza kabisa Naomba niwarudishe kwa hiyo kauli ya Mwalimu, niwaambie kabisa kama Watanzania angalau imani ndogo yetu ya Watanzania tulio wengi kwa Mwalimu ni kwa sababu hakumumunya maneno, aliwaeleza ukweli wao, japo watu wengi walikuwa hawajui haya maneno aliyotamka Mwalimu. Ni kweli kwamba Mwalimu tulitegemea, pamoja na haya maneno mazuri makali, alitakiwa kwenda mbele mbele zaidi, kwa sababu yeye alikuwa na mamlaka makubwa. Mpaka mwaka huu wa 90 Mwalimu alikuwa ndiye mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo tunachoshangaa moja ni kwa nini hakuchukua hatua angalau kurekebisha katiba yetu. Lakini hiyo sasa imeshapita, hatuwezi kurudi tena kwenye hiyo historia. Hayuko Mwalimu, lakini chama chake hakisikilizi. Rais anapochaguliwa hasomi hizi nyaraka, japo najua ni kweli muda wa kusoma na wala hahitaji kusoma. Ndio maana katangaza kwamba hahitaji, lakini hata angesoma sijui kama angeelewa haya mambo. Lakini lingine ambalo napenda kuileta kwenu, Mwalimu anasema kwenye paragraph nyingine, ukurasa huu wa 6, lakini kama sote tunataka kweli chama chetu kikubalike kwa wananchi au kuendelea kuongoza nchi yetu, Mwalimu anawaambia chama chochote kikishazidi miaka 10 kimeshapitwa na wakati. Hiki miaka 60. Kwa hiyo hata haya maneno ya Mwalimu mimi siyakubali. Chama kiko miaka 60, lakini anasema basi yako masharti fulani ambayo ni lazima yatimizwe na wanachama wote kwa nafasi mbalimbali. Tunapaswa kuona kuwa masharti hayo yanatimizwa. Naamini kuwa masharti haya yanahitaji CCM ijichunguze yenyewe kwa makini sana hivi sasa, hata kama dalili za sasa zingeonyesha kuwa utaratibu wa vyama vingi hauungwi mkono na watu wengi, haifai hata kidogo sisi viongozi na wanachama tukatosheka tu na hali ya chama chetu bila kujichunguza kwa makini. Haya ni maneno ya Mwalimu, sio ya kwangu. Kwa hiyo tunaposema sisi tumechoka kama wananchi, nchi nzima inapozungumza saa hizi, watu wote wanapojiweka pamoja na kusema tumechoka, tunataka mabadiliko. Tunaporudi kwenye kauli ya katiba ya ibara ya 8, chama chake ni nani? Walishaonywa na kiongozi wao, wao ni nani? Na Mwalimu aliheshimu hiyo katiba, aliheshimu ibara ya 8. Mwalimu akasema amkeni, na ndio maana katika ile kipengele kingine anawaambia wakiwanyima demokrasia, mkiwanyima demokrasia wataichukua wenyewe. Mimi napata faraja kwa maneno hayo ya Mwalimu, na sio tukatoa maneno, kwani mliona pale kwenye mapinduzi ya Zanzibar Mwalimu alichukua hatua, Mwalimu alikubali mapinduzi ya wananchi. Sasa leo akitokea huyu kapteni wetu, Kapteni Tesha akitokea, wakati wameomba na wao, kwa sababu wao ni sehemu ya jamii ya Tanzania. Kina Kapteni Tesha wanaangalia wananchi wanavyohangaika. Kina Kapteni Tesha ni wana roho za binadamu, wanaona Watanzania wanauliwa, wanapotezwa kina Mdude na yote yote haya ambayo yametokea mchana kwepo kama kifo cha kina mzee Ali Kibao. Kapteni Tesha anayeona, Kapteni Tesha ana moyo wa binadamu. Wala ni captain wa kweli binadamu au ni captain ambaye amevaa ngozi ya kondoo mzuri sasa hivi, mimi sijui, wala si kazi yangu kutafuta, lakini mimi najua kuna mtu amesimama, amepiga yowe, anawapa matumaini wa Tanzania, anawaambia Watanzania tusisubiri kitu. Haya mambo ambayo tunazungumza yatapeleka taifa hili pabaya. Mimi nilipokuwa ubalozini nimekaa na balozi, actually sio balozi, ni afisa wa ubalozi ambaye alikuwa anashikilia ubalozi wao, afisa wa Libya wa ubalozi pale pale Sweden, na tulikuwa tunamsaidia sisi katika umoja wetu wa mabalozi wa Afrika, kwa sababu Libya iko Afrika. Kwa hiyo najua mapambano ya ndani ambayo Libya inapo. Captain anajua kwamba nchi ikiachiwa namna hii Kuirudisha Libya tangu Gaddafi ameondolewa, leo ni mwaka wa ngapi? Wataingia na majeshi mengine ya watu wenye interest na madini ya Tanzania, wakati sisi tunavurugana hapa ndani. Lakini kuna watu watakuja hapa, watabeba madini yetu, watabeba dhahabu zetu, watabeba Tanzanite yetu ambayo ndio nchi pekee inatoa Tanzanite. Kwa hiyo mimi namshukuru kama amejitokeza tena kutoa onyo kwanza. Captain Tesha ametoa onyo, anafungua macho ya kwamba wananchi wanapiga kelele, wanahitaji kusikika. Asiende kutisha sasa hao wanaoitwa kina Captain Tesha kule jeshini, asianze kuwatisha. Akiwatisha na hakika ndio anaharakisha hicho ambacho kinatamkwa. Akienda kuwatisha ndio ataharakisha kile ambacho anataka kukizuia. Na mimi kwa upande mwingine najua kwamba pale ambapo kifo kinakaribia, mtu yeyote anayekaribia kufa anang'ang'ania, anajikaza, anajitutumua hata kama hawezi hicho kitu. Ndio anachofanya sasa. Saa hizi anapanda mlima Kilimanjaro, japo hawezi na anajua hawezi, lakini ndio anajionyesha kwamba ndio wakati wake wa kupanda Kilimanjaro. Saa hizi ilikuwa ni wakati wa kuita vyombo vya dola, jamani, hebu wote tukae pamoja, hebu tuweke watu wenye busara katika nchi hii pamoja, hebu tuone tutaokoaje hii ajali katika nchi yetu, tutaepushaje hii balaa ambayo inataka kuiondoa kwenye ramani ya nchi zenye amani katika Afrika. Tukae pamoja tuone tutafanyaje. Maana yake kichwani kwake anabeba chungu ambacho hakina kitu ndani ya hicho chungu. Mtu yeyote mwenye kujali nchi yake anajua kwamba nchi hakuna kitu kinashindana na nguvu ya umma, anatafuta njia ya kuepusha hayo. Alishaambiwa na Butiku, ameshaambiwa na mzee Warioba, lakini hataki kusikiliza. Labda kajiaminisha kuna Kikwete atamsaidia. Kikwete ni nani? Tulimweka kwenye listi ya Kikwete tulimweka. Wakinyimwa demokrasia, wananchi waliopigia kelele wanadai demokrasia, kwa sababu hakuna kitu kingine chenye thamani zaidi ya demokrasia duniani. Dunia ya leo hakuna kitu chenye thamani, sio hela, sio madini. Sasa tunahitaji nini? Wananchi ndio sauti ya Mungu. Hatujaambiwa rais wa nchi ni sauti ya Mungu. Hatujawahi kufundishwa popote kwamba serikali ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu daima ni wananchi. Popote duniani, sauti ya Mungu ni wananchi. Haiwezekani watu walioumbwa kwa sura ya Mungu, binadamu wameumbwa kwa sura ya Mungu, na dunia, dini zote duniani zinakubali hivyo, lakini hii hawa watu walioumbwa kwa sura ya Mungu wanapotezwa mpaka mamia, hata kauli moja hakuna. Wenzetu katika nchi zinazojali binadamu, mtu mmoja tu amepotea, wanatoa majeshi, wanatoa ndege, watatoa nani, wanaenda kutafuta huyo mtu mmoja, kwa sababu na Yesu mwenyewe alisema mchungaji mwema ni yule ataacha 99 porini, anaenda kumtafuta yule mmoja aliyepotea. Ni mchungaji mwema na wapi, wakati tunauliwa ovyo, tunapotezwa ovyo, tunalala na njaa, wakati yeye anatoza kila siku, kodi zinaongezeka kila siku. Ndugu zangu, niliomba niongeshe hayo. Mimi naamini kabisa nyakati zimefika, tuko kwenye nyota ya alfajiri. Wale ambao wanaojua nyota ya alfajiri wanajua nyota ya alfajiri ikitokeza, matumaini yanaanza kuja kwenye jamii nzima. Kwanza inavyowaka inaondoa ile giza kali, alafu inawapa watu matumaini mapya ya siku mpya inayokuja. Sisi hilo hatuna. Matumaini yetu ni sisi wenyewe tutakapojitambua.
Mi naomba Watanzania tujitambue, nchi yetu tuipiganie. Nchi haiwezi kuja, tulishaambiwa kitu cha thamani hakiletwi kwenye sahani ya dhahabu kikaletwa kwako, ni lazima kipiganiwe.